Kwanza niseme kitu kimoja tu kwamba kanda ya Ziwa, huyu ni Professor J wa Mitulinga, wa Mitulinga yuko ndani ya nyumba, lakini kiukweli kabisa legendary is in the building. Lakini niwashukuru sana Sports Music and Festival ambao wamewezesha hili jambo kuwa. Niliwamisi sana na najua mlinimisi sana, na sijawahi kufanya show kubwa yoyote kwa muda wote tangu nimechaguliwa kuwa mbunge. Na hii imeni connect mimi na mashabiki wangu, na nasema kwamba hii ni nafasi kubwa sana mimi kuweza kumingle na watu wangu wengine, lakini pia mashabiki wenzangu, wanamuziki wenzangu na watu wengine katika muziki wa Tanzania. Sio.
Ingia ni Sport Music Festival, bado ni asubuhi asubuhi, lakini ndo tumeanza kujipasha pasha nini, tuko full ready. Yeah.
Mara yako ya mwisho kufanya show mkoa wa Mwanza ilikuwa ni lini na ilikuwaje?
Nafikiri kwa mwaka jana kwenye tour ya Saida Karoli na ilikuwa poa sana, na najua Mwanza ni watu ambao wana vibe. Vile vile Geita nafikiri mwaka jana pia ilikuwa ni muda wangu wa mwisho kufanya show. Pia vibe la Geita na wanalijua, vibe langu mimi wanalijua, vibe la Weusi wanalijua, na wanajua pia tuna kazi mpya zipo, kwa hivyo nafikiri show itakuwa heavy.
Ni mwezi 7 8 hujakusema na hawajakuona mashabiki wako.
Yeah.
Leo nini unacho cha ziada? Ngoma katikati hapo si nini?
Yeah, kama nilivyokuambia kwamba kuna kazi mpya katikati na sijawahi kuja kanda ya Ziwa kuziperform, na unajua huu ni mwaka mwingine, kwa hivyo hata show zinakuwa katika mpangilio mwingine. Nimejiseti.
Tumekuwa kumzoea G Nako akikaa stejini, kunakuwa kuna Niki, kuna Joe, kuna nini, kuna ile chemistry, lakini leo tunakuona peke yako, lakini sio kwamba ni mchovu, uko vizuri. Tutarajie nini leo ukiwa hivyo, jeshi la mtu mmoja?
Unajua unapowekwa kwenye tamasha kama hili kubwa na unapoletwa kama msanii kama solo, na maana wamekuamini na wanajua kitu ambacho unakifanya. Kwa hivyo unajua show mara nyingi huwaga haizungumzwi, show inaenda kufanywa. Mimi nawaahidi tu kwamba leo, kwenye siku ya Iddy patachimbika, nipo sawa sawa, watu shughuli yangu wanaifahamu.
Labda la ziada kwa mashabiki wako kwa ujumla.
Na zaidi wajitokeze tu, shangwe za kutosha, hii burudani ni kwa ajili yao. So tukutane viwanjani.
Nachoweza kuambia watu wa kanda ya Ziwa tumeshafika, maana tumeongea vitu vingi na nini na nini wakati tuko Dar es Salaam. Lakini sasa tunawaambia tuko kanda ya Ziwa tayari na tuko tayari kwa ajili ya shughuli ambayo imetuleta.
Show yako leo ni ya namna gani? Zoea tayari muda mrefu hujafanya show.
Ni kweli kwa sababu nilikuwa kwenye mfungo, nimepumzika karibu mwezi mzima sijafanya show. Nimejipanga vizuri, nimefanya mazoezi ya kutosha, nimejaribu kutengeneza vitu vipya tofauti na ambavyo wamezoea kuviona kanda ya Ziwa, nikianzia Mwanza, Geita na Kahama. Lakini nitakuwa na vitu tofauti ambavyo nimevipanga, na nitakachokifanya Geita sicho nitakachokifanya Mwanza, na nitakachokifanya Mwanza sicho nitakachokifanya Kahama. Kwa hiyo kila sehemu nimeandaa kitu chao na ni kitu kipya kwao pia ambacho hawajaniona nikikifanya. Yeah.
Playlist yako ngoma zote ambazo ambacho utacheza huko
Aya, siwezi kusema nitaperform ngoma zote kutokana na listi ni ndefu sana ya wasanii, nitakuwa nakula muda sana. Kwa hiyo kwa sababu sasa hivi mimi nina ngoma nyingi, siwezi kuperform ngoma zote. Kuna ngoma ambazo zitabaki. Lakini nitakazozicheza naamini ndio zile ambazo zinaamsha haswa.
leo chura ama
Yeah, Chura atakuwemo.
nini kwa mashabiki wako sasa unawaambia kwa ujumla kwa show hii na tofauti wa show hii na show
Utofauti ndo kama hivyo ambavyo nilivyosema, siwezi kuanza kuielezea sasa show yangu labda iko hivi na hivi. Nitakuwa sasa nimemaliza ule utamu, hata shabiki akija anajua kabisa Snura atafanya hiki na hiki na hiki. Kikubwa ni kwamba nina show ya tofauti, nina show kali, na show nzuri. Na ninachoweza kusema namshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba mimi mashabiki zangu waga wanaelewa. Wakisikia tu kwanza ile Snura, wenyewe wanajua kuna vitu gani ambavyo wanakutana navyo. Ni watu ambao wananiamini sana. Yeah.
kwa hiyo tutegemee timu yako kwa ujumla ile ya
Yeah, timu yangu imetangulia, ilitangulia kabla ya mimi, yani timu yangu iko huku muda mrefu. Yani timu yangu iko huku muda mrefu, imeshaanza kuzoea na kibaridi baridi cha kanda ya Ziwa, kwa hiyo wako fit kabisa.
yale mauno yataendelea ama ukija viuno vimekaza kabisa.
Yani hilo usiulize. Yani hilo, yani viuno kama vyote kabisa. Tunasemaga nyonga laini, nyonga tepetepe, mitingishiko ya hatari. Kutulia nyonga tepetepe, mitingishiko ya hatari.
Kutulia sebleni kwenye stage ni mchaka mchaka.
Wo, into dab singeli mbwana bakola tatu mtoto wekasha shule kakimbilia dude na mtoto kaekwa msukule. Habari ndo hiyo hiyo hapa, sauti ya Kapteni Sholo Mwamba Mwamba geuchuma nondo stili waya, au sio wanangu wa Mwanza, Geita na Kahama? Kama kawaida wenene tushafika, kwa maana tusogee sogee panapo majaliwa ya Iddy inapofika. Kwa maana hiyo, yani sio ya kukosa, si unajua mashindano ya mapikipiki si mashindano ya magari. Tukitoka hapo sasa tunahamia kwenye burudani za mziki. Kwa maana hiyo wanangu wale ambao wanashangilia kisingeli, si unajua kuna safu nyingi sana ambayo ipo pembeni ya Bongo Fleva, ya hip hop, si unajua, lakini mwanao au mtu wenu wa nguvu kabisa Sholo Mwamba hapa, usio nishafika tayari, tuje tusogee, yani tuje kwa wingi, tuje na vidareki, yani si unajua tupeperushe bendera ya Singeli, tuje na maji, tumwage maji, tucheze kama kambale, au sio? Tunatimua timua vumbi, yani kama wote wanangu, au sio? Kwa hiyo tuje tuwapige KO Bongo Fleva na hip hop wote, tuinue mikono